Ottichilo amevunja kimya chake baada ya tukio la hapo jana ambapo alilazimika kukatiza hotuba yake kutokana na kelele za wananchi waliokuwa wakimfokea wakati wa ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Luanda kule Vihiga. Akizungumza kwenye mkutano wa maombi ya pamoja kwenye kanisa la Praise Center mjini Mbale, Gavana Ottichilo amesema kuwa tukio la jana lilichochewa na wanasiasa wenye nia ya kuwagawanya wakazi, huku pia akiwalaumu viongozi waliochaguliwa kwenye eneo hilo kwa kukosa umoja, hali ambayo anasema inatishia ustawi wa kaunti ya Vihiga. Kadhalika, gavana huyo amewataka viongozi wa kidini kwenye kaunti ya Vihiga kusaidia katika kuwaleta pamoja viongozi wa kisiasa katika eneo hilo.
Basi nafikiri sikizeni, sikizeni, sikizeni. Basi tutawachana nayo kama mmekataa.
Haya.
You sat down as a governor, and I want to tell you this. Anytime we have had a function in this county, particularly when the president is coming to this county, I've called all the leaders, elected and unelected. We sat in my office and we agree on what to say and how to say it. And many times, as a governor, they have always asked me to read the memorandum on their behalf. But when we go to the venue or the meeting, and many of the meetings we have had it even in State Lodge, when the same leaders are given now opportunity to say something or even say just greet, they come up with a completely a different story. So even me who is supposed to read the memorandum, I'm rendered useless. And most of you, I know all of you know, exactly what I'm telling you happened yesterday. After we agreed what I was going to present to the president with the leaders, but when they were given the microphone, while we agreed, the same people went at night and mobilized people to ensure that I don't talk anything. We need to address that because this county is not going to move forward with the type of leadership we have, where our agenda is to fight each other and do each other and ensure that none succeeds.
Na familia nne.